BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wakati Zanzibar ikiadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, wakulima wa taasisi ya mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA kanda ya Zanzibar wameeleza kufaidi matunda ya mapinduzi ya kilimo kwa kupata elimu ya kilimo. Hata hivyo, wameziomba mamlaka husika kuzingatia uvamizi wa ardhi kwa matumizi mengine ikiwemo ujenzi na uwekezaji ili kuendelea kuenzi fikra za waasisi wa mapinduzi. Hayo yameelezwa na viongozi wa MVIWATA Zanzibar, mwenyekiti Hadia Ali Makame na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Namri Naji Mjecha katika hafla ya maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964.
Tunajiona kwamba sasa hivi tunapewa elimu mbalimbali wakulima kwa ajili ya kujikomboa, hususan kulima kilimo biashara. Na sisi wakulima tumepewa mashamba tulime hata kilimo biashara tuuze na sisi wenyewe tuweze kula. Lakini sasa kuna haya mambo changamoto ndogo ndogo ambazo zinazotokezea hizi za kuchukuliwa mashamba, mashamba kuvamiwa na watu kuishi hivi ni ambavyo vinakuwa vinawarejesha nyuma sana wakulima. Lakini sasa hivi pia kuna kitu kimejitokeza kwamba kuna watu ushalima karibu miaka 40 50 nyuma huko, lakini sasa akija pale, wewe ushalima miaka yote hiyo, anakuja mtu anakwambia mie hapa hii shamba yangu mie hivi hii na hili serikali iliangalie vizuri, kwa sababu hawa wakulima waliokuweko huku chini humo ndo wanamopata kula na kuendesha mbele maisha yao. Kwa hiyo wanakuja na wanawafanyia vurugu. Hili walifanyia utafiti kwenye hizi jamii limo, na wananchi wanadhalilika, wanaondoshwa bila ya ridhaa.
Sisi wakulima nafikiria ndio hasa mantiki ya hayo mapinduzi na maadhimisho, kwa sababu kama tunaelewa kwamba Zanzibar asilimia kubwa sana ni wakulima. Kwa hivyo kwenye kuadhimisha kutimia kwa miaka 61 na sisi MVIWATA tumeona tufanye hayo maadhimisho kwa kuzindua hili zao la kilimo cha mpunga. Nafikiria tunaelewa kwamba muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar lengo lake kubwa lilikuwa ni kwenye kuimarisha shughuli za kilimo. Kwa hiyo sisi tunaazimisha kwa kufanya tathmini, lakini pia kwa kukumbushana kwamba azma kubwa ya mapinduzi ya Zanzibar kumfanya mnyonge, mkulima na mkwezi aweze kujimudu ama aweze kujitegemea kwenye masuala ya chakula. Hivyo basi tunaonesha kwa vitendo namna vile ambavyo tunaazimisha na kuona kwamba tunafikia yale malengo ya muasisi wetu wa mapinduzi ya Zanzibar.
Wakizungumzia kuguswa na sekta ya kilimo katika awamu ya 8, wameeleza kuridhishwa na utendaji wa Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Kwenye masuala ya kilimo, Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwanza na kushirikiana na wizara yake, Wizara ya Kilimo, kwa sababu yeye anazungumza, lakini wizara yake ndio wizara ambayo inatekeleza. Kwanza kuna uhamasishaji wa kulima kilimo ekolojia. Kunaonekana kwamba sasa hivi wananchi kuna maradhi mbalimbali yanayosababishwa na dawa za kemikali ambazo zina nini. Kwa hiyo wizara sasa hivi inawapa kipaumbele, wanaipa kipaumbele kulima kilimo ekolojia na kutumia mbegu za asili, kwa sababu zimeonekana zinapotea. Watu wengi wanatumia hizi hybrid. Kwa hiyo watu wanatakiwa watumie hizi mbegu za asili kwa ajili ya kuendeleza kilimo.
Sisi wakulima tunahitaji maji kwenye shughuli zetu, lakini pia tunahitaji miundombinu ya barabara kwa ajili ya kufika pamoja na kusafirisha mazao yetu, na haya mambo yote yanaonekana kwamba katika awamu hii ya 8 yapo vizuri. Kila kijiji kinaonekana kwamba kwenye yale maeneo rasmi ya kilimo barabara zimefika, lakini pia miundombinu ya maji imefika. Kwa hiyo tunasema kwamba tunamuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi, lakini pia tunafurahia kile anachokifanya, kwa sababu sisi wakulima tunaishi kwa imani kwamba pale ambapo tunafanya shughuli zetu basi tuna uhakika na tuna matarajio kile ambacho tunakifanya tutapata faida ya kile tunachokitarajia.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha kilimo bonde la Kilombero Hamis Faki Hamisi ameeleza kufurahika na maamuzi ya MVIWATA kuadhimisha maadhimisho hayo katika bonde hilo, huku akijivunia mabadiliko ya kilimo, akiwaambia wakulima ofisi yake iko wazi kwa ajili ya kupata huduma.
Nafikiri wamenipa nafasi hii kutokana na mdau mkubwa kwanza ni wa kilimo. Kwa hiyo wamenipa nafasi hii, nimeifurahia na kuja kujumuika nao ili kusogeza hii gurudumu la kilimo katika pilika zetu za kila siku za kilimo. Kwa hiyo ni jambo la furaha sana kunishirikisha katika jumuiya Katika uzinduzi huu wa kusherehekea miaka 61. Yani ni jambo la kujivunia kwa sababu kilimo sasa hivi kimeboreshwa. Sasa hivi tunatoka katika ukulima wa kutegemea mvua na tunakwenda katika ukulima wa irrigation, yani ya umwagiliaji. Kwa hiyo ni kilimo hichi cha umwagiliaji kina tija kubwa na tayari tumeanza kutumia pale maeneo ya kama bondele pale la Pangeni. Kwa hiyo wakulima wameshajika sana, wanahitaji hata kama pana uwezekano na katika eneo hili la Kilombero basi yani uje ule mradi wa kufanya umwagiliaji, mradi wa irrigation. Okay. Ofisi yangu iko wazi muda wote kuanzia siku za kazi kuanzia saa 1:30 hadi saa 9. Kwa hiyo wakulima watapokuja muda wowote wanakaribishwa na huduma zipo karibu yao.
Nao baadhi ya wanamviwata wameeleza umuhimu wa kutunza amani sambamba na kufaidika na fursa na maendeleo ya awamu ya 8.
Nimepata kwanza kabisa kupata elimu ya ufugaji kwa mfugaji, lakini pia kubwa nilolipata, nimepata kufuga wanyama wengi. Elimu nimeipata kupitia ufugaji, lakini pia biashara, kwa sababu ninapofanya ufugaji lazima nipate pia soko la biashara ile. Nimefarijika kwamba nimepata soko la kuuza kuku kwenye mahoteli, kuku bata kwenye mahoteli, lakini pia nimepeleka masokoni wakulima ambao ni wafugaji pia wamekuja kuchukua, walaji. Kwa hivyo utaona kwamba nimefaidika sana kwa kupata ile, nikipeleka kuku wangu 200 natoka na milioni 2-3. Kwa hivyo nimefarijika na wanangu nazidi kusomesha vizuri tu na maisha yangu yanaendelea.
Tukiwa tunaadhimisha mapinduzi ya Zanzibar kwa shughuli ya upandaji wa mpunga kwa dhana ya kuongeza kipato kwa maslahi ya familia. Ramani hii mnayoiona itakuwa duara, ni ishara moja ya umoja na mshikamano. Tutapanda mpunga hapa, inawezekana tukapanda mbegu mbili. Tutapanda mbegu ya nane nane, mbegu ambayo inaweza ikahimili wakati wa hali ya hewa inapokuwa ngumu, lakini tunaweza tukamalizia na mbegu inayoitwa Bagamoyo. Zote hazipishani kwa kimo.
Kwamba kutoka 64 mpaka leo 2025 tutaona kwamba ni miaka 61. Sisi utatuona tunaweza tukawa wajukuu au watoto wa mwisho au vitukuu vya mapinduzi kwa wazee wetu. Sasa tunajivunia amani, utulivu, lakini pia upendo.
MVIWATA inaundwa na vikundi vya wakulima Tanzania, imeadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa nayo ina timu miaka 30 tokea kuasisiwa kwake. Bakari Mshauri, BM Swahili Online TV.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.